Naona umetaradadi kweli kweli.
Na furaha sana, lakini lengo langu halijatimia.
Lengo ni nini?
Lengo lilikuwa la tano.
Kumpiga kama mtani wako?
Tano kama mtani. Lakini sio mbaya, wanaofuata watapigwa tano.
Anafuata Al Ahly huyo.
Atapigwa tano.
Unaenda kwake lakini.
Hata kama kwake. Hata tukichezea mbinguni lazima apigwe tano.
Lakini hapa mlishindwa kumpiga hapa.
Hapa tulishindwa kumpiga. Tayari kikosi kimeshakuwa na ubora. Kuna wachezaji tuliowaleta wapo vizuri. Mimi sio wa robo finali, mimi wa finali.
Umesikia yule alimtupia majini, yeye haendi robo. Majini mlimtupia.
Atajua mwenyewe. Lakini mimi ni wa ubingwa, sio wa robo finali.
Ubingwa wa nini?
Mimi ni ubingwa tu.
Kwa nini?
Huu unaocheza.
Ubingwa. Ghafla sana.
Nasema mimi ni ubingwa kwa sababu nina kikosi bora. Pacome kawatendea haki wananchi. Watu wamechafua vichwa kwa haki. Wamechafua vichwa kwa haki. Kacheza mpira mmoja mzuri sana. Katawala dimba, katawala dimba, katawala mchezo wote. Kwa kweli apewe sifa Pacome.
Naona upo na Makambo. Makambo.
Kwanza niwaambie tu.
Kwanza kichwani umependeza kwa kweli.
Kwanza wewe mwenyewe umeona. Hii ni Pacome Day. Pacome ambayo Ngoja.
Nikasemaje? Kufananisha au bali kuangalia jina.
Leo sijavaa kofia. Nimekuja muonekano mpya. Yanga hii unaoiona sio ya kuishia robo finali. Yanga unaoiona ni ya kwenda finali moja kwa moja na kwenda kuchukua. Hatuna mtu ambaye kuweza kutuzuia sisi. Yanga ni klabu ambayo inaenda kutai pale juu, kwa maana kuongoza hili kundi. Sisi ngoja nikwambie, tunawatamani hawa vibonde ambao watashika nafasi ya pili. Kama Makolo watafanikiwa kushika nafasi ya pili, tunakutana nao hapa, mechi mbili zinapigwa hapa, tunapiga 6-6. Yaani safari hii hatuna huruma. Yanga hii hapa sasa hivi wewe mwenyewe umeona Mudathir Yahya basi mechi ijayo ambayo tunacheza na hawa nani, umesikia? Mechi ijayo ambayo tunacheza na hawa Al Ahly, mashabiki na imani Engineer Hersi leo kama ulimuona suruali ichafuka kwa kuhamasisha. Na imani mechi ijayo dhidi ya Ahly tutaenda mashabiki si chini ya milioni 1 kwenda kuipa support timu.
Kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Mashujaa Chamazi. Ongea na wewe. Patuka baba wewe. Kocha hana mfumo. Kocha hivi leo imekuwaje?
Nimekwambia hivi, siku zote anaopenda kujifunza anajifunza. Mashabiki tunaojua mpira, mashabiki ndio ambao tumemwambia Gamondi fanya rotation, na ndio leo umeona kafanya rotation ya maana, kamtoa sawa Kane Musonda akamuingiza nani huyu nani Joe Magoli, Joseph Guedes kafunga sawa, kamtoa Mwamba ambaye anacheza kushoto Lomalisa, umeona Kibabage kaingia kafanya vitu, akamtoa, umeelewa? Kawaingiza wachezaji ambao wamekuja kufanya vitu. Okra Magic ni mchezaji ambaye sasa Ngoja nikwambie, hamna mlevi wala nini, hao si maneno ya Makolo.
Mlevi yule.
Hao Makolo wanaongea kwamba Okra ni mlevi, lakini sisi leo tumeona pombe hiyo ambao wanaosema Makolo kwamba Okra anakula. Tulia kwanza mwanangu. Tulia mwanangu, tulia, tulia. Umeelewa? Young Africans, umeelewa? Sasa hivi tunachokitaka, tunataka tujue sisi Young Africans tunakutana na nani robo finali.
Mnamtaka Simba?
Hatumuhitaji huyu kibonde sana. Tunataka hata Mamelodi Sundowns tukutane nao.
Mamelodi hii.
Huyu ngoja nikwambie, CR Belouizdad ndo ambaye Al Ahly ambao ndo namba 1 Afrika. Sawa? Katoa nao sare home and away. Amekutana na Yanga hapa anakufa goli 4. Unategemea nini sisi hapa sasa hivi? Tukutane na yote yule. Young Africans sasa hivi tunataka tumjue nani ambaye tutakutana naye robo finali tuje tumminye. Yaani ndio tulichobakisha. Tunachotaka sasa hivi, sawa, tujue finali inachezewa hapa au inachezewa sasa. Ngoja nikwambie kwanza, tunachotaka sisi sasa hivi tujue hii Yanga ni ya Tanzania au ya Ulaya?
Au Yanga Man City.
Nimekwambia hivi, hii Yanga ya Tanzania au ya Ulaya? Tunacheza kiulaya Ulaya. Sasa hivi hata ukimwambia Pep Guardiola akutane na Yanga anaogopa. CR Belouizdad, timu ambayo inashika namba 2 kwa makombe duniani ambayo ni Ahly, amemshinda CR Belouizdad kufunga hata goli. Mechi iliyopita Ahly kakutana nao CR Belouizdad hajapata on target hata moja. Young Africans leo anapiga on target 8, anafunga goli 4.
Nne kwa
Guardiola anamtamani Yanga? Amtamani.
Makambo, jana umeangalia mpira?
Eh?
Jana umeangalia mpira?
Nimeuangalia vizuri, yani Makolo ni wabovu mno. Sijawahi kuona timu mbovu kwenye Tanzania hii. Yaani ile nafasi ya Makolo ambao wanacheza, bora wangecheza Singida.
Kwa nini?
Wangefanya vizuri. Ba yule Fredi ambaye msemaji wao sio kuongea, anaongea lopolopo yule Ahmed Ally. Hivi yule msemaji amemtoa wapi? Kwanza Makolo ametumia vigezo gani kumpata yule msemaji?
Msemaji.
Si bora hata yule Mchome angekaa pale akaisemea Simba.
Bora Mchome.
Yule Fredi anabaki yeye na beki, sio kipa. Yeye na beki anapasia nje.
Kanute yule,
Bora Mchome.
Ngoja nikwambie. Yaani yule Fredi katika vitu ambavyo Makolo wamefeli kwenye msimu huu ni kumwacha Jean Baleke. Katika msimu huu ambao Makolo wamefeli ni kumwacha yule nani mzee wa saluti. Ni vitu ambavyo wamefeli mno. Wangekuwa naye sasa hivi Simba tungeiona robo finali.
Sababu yao.
Kwa mechi ambao wamecheza wale nani ASEC Mimosas wamecheza kawaida mno kwa sababu ASEC wameshafuzu. Umeelewa? ASEC wamefuzu. Wamewapa Makolo kwamba nyinyi shindeni hii mechi. Makolo ndio hivyo wameshindwa. Kwa hiyo Yanga hii hapa sasa hivi tunatamani tujue sasa hivi sio.